Ndugu yangu, ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo. Naitwa Amon Lukama, askofu mkuu wa kanisa la Redeemed Gospel Church Tanzania. Niko based hapa Malela, Toangoma, wilayani Temeke, mkoani Dar es Salaam. Ninalo neno la Mungu kwa ajili yako. Kitabu cha Waefeso mlango wa kwanza mstari wa 16, Biblia inasema macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mjue tumaini la mwito wake jinsi lilivyo, na utajiri wa utukufu wa urithi wake katika watakatifu jinsi lilivyo, na ubora wa ukuu wa uweza wake ndani yetu tuaminio jinsi ulivyo, kwa kadri ya utendaji wa nguvu za uwezo wa Mungu. Moja ya mambo ambayo Paulo aliona ni muhimu kwa Waefeso kujua ni macho ya mioyo yao yatiwe nuru. Kwa lugha nyingine, ufahamu wao uwe wazi, uwe enlightened, uweze kutiwa nuru. Kwa sababu Paulo alitambua ya kwamba ufahamu wako unaathiri hali yako. Remember that your understanding affect your condition. Kwa hiyo akatamani kwamba watu wamjue Mungu wa kweli na wa pekee na Yesu Kristo aliyetumwa kwetu. Kuna faida sana za kumjua Mungu. Faida ya kwanza ya kumjua Mungu, imani yako haitajengwa juu ya misingi ya watu. Imani yako haitajengwa juu ya taarifa za watu wanazozungumza juu ya maisha yako. Tunaishi katika kipindi ambacho watu wengi wanazungumza mambo mengi juu ya maisha yako, lakini ukimjua Mungu wako hautasikiliza maneno ya watu kuongoza maisha yako. Faida ya pili ya kumjua Mungu, kumjua Mungu kunakupa uhakikisho ya kwamba hata kama uko gizani leo, lakini bado Mungu ni nuru yako. Ndio maana katika Mika mlango wa 7 mstari wa 8, Mika anasema usifurahie adui yangu sababu nimeanguka, maana nitainuka tena. Mungu ninamjua, ataniinua tena. Japo niko gizani, Bwana atakuwa nuru yangu. Kwa hiyo unapomjua Mungu, unajua kabisa ya kwamba yale unayoyapitia sio mwisho wa maisha yako, na inakufanya ya kwamba uishi maisha yasiyo na stress, uishi maisha yasiyokuwa na kulinganisha na mtu mwingine, kwa sababu kila mmoja Mungu anamwazia kivyake. Nikutie moyo mtu wa Mungu ya kwamba Mungu anakujua, na kwa sababu Mungu anakujua, Mungu hataacha uaibike. Na ndio maana nakutia moyo, mjue huyu Mungu. Maandiko yanasema mjue Mungu wa baba yako, Mungu wa Ibrahim, Isaka na Yakobo, asiyebadilika, ni yeye yule jana na leo na hata milele. Ninampenda Mungu kwa sababu anajua leo yangu, anajua kesho yangu na anajua hatima yangu. Maneno ya watu sio mwisho wa maisha yangu. Nikutie moyo mtu wa Mungu unayenisikiliza na kunitazama, mjue Mungu wako, Mungu ambaye ameshikilia hatima za kila mmoja wetu. Hatima yako haiko mikononi mwa watu, hatima yako iko mikononi mwa Mungu. Macho yako yatiwe nuru na kuombea leo, na kwamba Mungu akusaidie kwa Roho Mtakatifu, ya kwamba ukamjue yeye. Sauti ya Mungu iwe ndio ya mwisho katika maisha yako. Neema ya Mungu iwe juu yako. Mungu akutende yaliyo mema. Mungu aponye magonjwa yako. Mungu akutoe kwenye shimo la utelezi. Mungu abariki kazi za mikono yako. Mungu arejeshe vilivyopotea. Mungu akupe amani katika maisha yako. God bless you na kutakia mema katika maisha yako. Ubarikiwe.
Ninaamini kila mmoja anayo sababu ya kumsifu Mungu na kumshukuru kwa sababu ya wema wake.